Kuwaambia kwamba wale watu ambao walikuwa wanatupigia simu kuhusiana na dawa za tezi dume, dawa hizi za tezi dume zinahusika na magonjwa yote aina ya mkojo, ya aina yoyote ya mkojo, yanakwenda kusafisha na kukaa sawa. Wale ambao wana tezi dume watatakiwa wapate pakti mbili, moja watakunywa siku ya kwanza, lakini siku ya saba watarudia pakti nyingine. Lakini wakati unatumia hii dawa hakikisha kwamba hauna safari, inakokota kama vile inafanya operation.
Singapore, Kuala Lumpur, Indonesia, kwenda London, nimekuta wengi wanaeswalisha kule ni Warangi. Kwa hiyo siku ya Kiyama ukimkuta Mrangi yuko motoni, maana yake kataka mwenyewe. Hiyo ni huyo shehe una. Hiyo nakupa leo. Allah amewajalia. Warangi asili yao nini? Ni wapi? Warangi wametoka katika ardhi takatifu ya Habesh, toka Ethiopia, sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwatuma maswahaba. Sisi Afrika alhamdulillah, Allah ametujalia. Ukiangalia Misri kulikoteremka sheria 10 alikabidhiwa Nabii Musa, ni Afrika. Ukiangalia Ethiopia walipotuma wale masahaba Ethiopia ni Afrika. Kwa hiyo sisi Allah ametupendelea sana. Kwa nini? Kwa sababu tumemwamini Mtume, hatujamuona. Nakuulizeni kina dada, lau kama mngemuona Mtume ingekuwaje?
Saliwe Mtume Muhammad.
Kuna watu wamezaliwa naye na wamempiga mawe. Lakini angalia Mrangi huko huko karne ya 19, zaidi ya miaka 800 umekuja kumkubali Bwana Mtume Muhammad. Nataka nikuhusieni kina dada, hasa nyinyi kina dada wa Kiislamu, ninyi mliosoma, mtakuwa masuli siku ya Kiyama kama mkuwafundisha wenzenu tabia njema aliyeifundisha Bwana Mtume Muhammad.
Kidogo hivyo.
Ninyi mkitulia, dunia itatulia. Nilikuwa nawaambia jana wakati namaliza mkutano wangu Kondoa, walikuja Waislamu wengi sana wanawake, nikaambia mkitulia nyinyi dunia itatulia.
Nini? Sauti.
Kwanza hapo ulipo wewe mwenyewe jiangalie, umetoka kwenye damu ya nani? Umekujaje hapo? Ulikuja hivi hivi? Ulikuja hivi hivi? Au baba na mama walifunga ndoa? Wewe ulikuja hivi hivi? Ukijua baba na mama walifunga ndoa, basi nakuomba dada yangu uliyekuwa hapa, kuwa makini sana. Kuwa makini sana. Unakuwa makini na nini? Kuheshimisha Uislamu. Nataka nikuombeni dada zangu, mashehe zangu hawa. Hawa ni mashehe hawa. Hawa mimi kwenye nahau, balagha, sijui falsafa, hawa siwawezi hawa. Lakini na mimi hawaniwezi. Mimi nina vitu wao hawana. Kuna mtu mmoja aliwahi kuniuliza hivi akasema, yeye ni Mkristo, ni pastor DD, ni Doctor of Divinity. Aliniuliza hivi, kwa nini Mtume Muhammad alimuoa Bi Aisha akiwa na miaka 6 mpaka 9, hakuona wazee wenzie? Haya, nyie mnajibuje? Hilo najibu mimi tu. Naambia wazee aliwaona, wazee wake walimpenda Mtume wakampa mtoto wao. Wewe haikuhusu.
Allahumma salli.
Haikuhusu. Wewe haikuhusu. Alafu nikamueleza nikamwambia, mwache bwana mtume wetu amelala sehemu tukufu, wewe haikuhusu kwa sababu Bi Aisha sio dada yako.
Allah.
Mnasemaje jibu hilo? Nilipatia, nilikosea? Nilipatia. Nilipatia. Wallahi wa billahi wa tallahi. Nataka nimalizie shehe, bado dakika mbili. Nataka nikuhusieni nyinyi kina dada wote mliyekuja hapa, fanyeni ibada ya Allah.
Allah hayuko mbali na kina. We angalia kwanza, angalia. Kuna siku ikifika Allah anakusamehe, hutaki kufanya ibada. Kuna siku ikifika Allah anakusamehe wala hana haja ya kumlipa. Si mnaijua siku hiyo eh? Yaani hana haja kabisa. Alafu kuna siku Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwambia mambo manne tu ukifanya unachagua pepo ya kuingia: kuswali, kufunga, kujihifadhi, na moja ambalo hili wengi linawashinda ni kujihifadhi. Ukifalia mambo haya siku ya Kiyama unamwambia Allah, naomba Allah uniingize Jannat Firdaus kwa sababu nimetimiza masharti yako. Allahumma salli wa sallim alayhi. Nataka nikuombeni nimalize. Kwanza naomba radhi Sheikh, nimechelewa kwa sababu nataka nitoe darasa lakini nimechelewa. Na kuombeni, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyinyi nyote mliyekuja hapa, mliyetoka sehemu mbalimbali, kila hatua mliyoipiga kwa kuja hapa, basi malipo yenu atawalipeni Allah siku ya Kiyama. Allah wafanyie wepesi ambao hamjapata ndoa, Mwenyezi Mungu awapeni ndoa iliyokuwa njema. Ambao mmeolewa, Mwenyezi Mungu awafanye waume zenu wakupendeni sana. Na ambao mmeolewa, Allah ajalie waume zenu wapate pesa nyingi sana. Na mwisho waume zenu wakishapata pesa nyingi, waongeze na wenzenu muwe wawili wawili. Imekuwaje tena huko?
Umeharibu yote.
Imekuwa
Umeangusha nyumba uliyoijenga, umeiangusha.
Kwani ngoja nikuulizeni. Hii aya ya kuongeza, hii aya niliyoisema hapa ya kuongeza mke, kaisema Allah hajaisema? Nani na nani anampenda Allah? Mkono juu. Tuteremshe. Allah akisema kitu una hiari kupinga? Wangapi wanataka waume zao waongeze? Mkono juu wote. Inshallah. Sheikh Othman, wallahi mimi nimefurahi kina dada kuwaoneni inshallah, na muda ni mchache mashallah. Mimi nimekuja kwa dira tu, dira ndio ilikuwa inaniongoza mpaka nimefika alhamdulillah. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, kila aliyekuja hapa akaitikia maulidi akamswalia Mtume, basi tunakuomba Allah utupe mwisho uliyekuwa mwema. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabad dain wa qina adhabal qabr warzuqna nadhara ilayhi wal karim. Ya Rabbi, Mola wetu subhanahu wa ta'ala, tunakuomba tuongoze katika njia iliyonyooka. Waliohifadhi Qur'ani ya Rabbi, wahifadhi Qur'ani mpaka mwisho wa maisha yao. Tunakuomba ya Rabbi, utuepushe na mabalaa, utuepushe na fitna. Kina dada ambao hawajaolewa, Allah tunakuomba wajalie wapate waume waliyekuwa bora. Tunakuomba Allah, mashehe wetu hawa Mwenyezi Mungu wape umri, dada zetu hawa Mwenyezi Mungu wape umri. Ya Rabbi, tunakuomba utukuzie watoto wetu waje wahifadhi Qur'ani, na sisi baada ya kufa waje kutusomea dua. Mwisho ya Rabbi, tunakuomba jalia amani katika nchi yetu, jalia amani katika nchi yetu, jalia amani katika nchi yetu. Tunakuomba Allah kupitia mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunusuru kama walivyonusuru waliyekuwa kabla yetu, ulivyomnusuru Adam, Hudun, Swalehe, Luti, Ibrahim, Ismail, Ishaka, Yakubu, Dhulkifil, Shuaib, Daud, Suleiman, Eliasa, Zakaria, Yahya, Isa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna ala alqawmil kafirin. Ya kafiyal bala, ya kafiyal bala, ikfina albala, ikfina albala kabla nuzulihi minas samaa.
Allahu la ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh dhalimin. Wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wala haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Wa sallallahu ala sayyidina khalqi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wabarakatuh. Wapenzi na watazamaji wa Ustadh Shafii Online TV, leo hii ni mwendelezo katika kile kitu ambacho tumekianzisha tangu siku ya tarehe 22 hapa jijini Dodoma, mtaa wa Kikuyu, katika kanisa hili la Waadventista dhehebu la Wasabato, na mimi mtangazaji wako kupitia Ustadh Shafii Online TV naitwa Abu Yasari. Hii leo ni baada ya mdahalo ambao tumeufanya na hivi sasa tunaenda kufanya summarize katika kile ambacho au katika yale ambayo Sheikh Shafi pamoja na wahadhiri wengine wamepata kuyaelezea ama kuongea na waumini waliokuwa katika eneo hili, lakini pia waumini waliokuwa wakitufuatilia na kutazama kupitia Ustadh Shafii Online TV ambayo channel hii ilikuwa ikikuletea matangazo haya moja kwa moja. Sheikh Shafi, kwa mujibu wa mdahalo huu, namna ulivyoanza, hususan mada ya leo, kile ambacho ulichokuwa unakitarajia tangu usiku wa jana kuja kukifanya ndivyo ambavyo kimepatikana kwa wenzetu.
Mimi nashukuru, tumefundisha vizuri vizuri sana, tumefundisha vizuri sana, tumefundisha. Na siku zote Uislamu unakuwa uko juu. Unajua Uislamu dini, na ndio maana mtu akitoa haya akipotosha, wewe ukishuka chini unapata jawabu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba mafundisho yameenda, tunashukuru Mungu, kila mtu aliyesikiliza akili kichwani mwake.
Sawa sawa, lakini baada ya hapo sasa mapokezi ya wakazi wa Dodoma, namna hili jambo lilivyoandaliwa mpaka kufikia hivi leo, tuna imani kwamba kesho ndo siku ya mwisho. Mapokezi ya wakazi wote wa Dodoma hususan mtaa huu wa Kikuyu yakoje mpaka hivi leo?
Leo na Waislamu wamejumuika vizuri, kwa sababu si lengo lilikuwa ni kuwafuata Wasabato wala sio Waislamu. Kwa sababu sisi tulikuwa tunataka wale Wasabato waje msikitini. Kwa hiyo tulipoambiwa tunakuja kanisani tukasema pazuri kuwafikishia neno, lakini bahati mbaya siku ya kwanza wametazama mdahalo, jana wamepenya, leo hii inaonyesha kwamba walimu wao hawawaamini. Ndio maana sisi tunakuta mpaka sasa hivi Waislamu wanatusubiri walimu wao, kwamba wanaamini tunajua sisi tunafanya. Kwa sababu huwezi kukimbia kanisani kwako na walimu wako hapo, kwa nini ukimbie?
Ndio. Ndio.
Hii ni kuonyesha udhaifu mkubwa sana kwamba pale sio mahala salama, kunaonekana hoja haziendi sawa.
Sawa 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 sawa. Swali la mwisho Sheikh Shafi, nilipata kusikia ukiwaeleza watu ama ukimweleza mtu kwamba hii ni kwa faida yako mwenyewe, unahisi kuna watu wanaenda pasi na kujua wanapoelekea ni wapi?
Kabisa. Yaani hii dunia bwana Sheikh Said, dunia nilikuwa nasema dunia hii kuna siku tutaiacha, ndio maana tunafanya hivi vitu kuonyesha kwamba wenzetu hawako sawa, kuwarudisha katika mstari.
Ndio.
Kwa hiyo kazi hii Waislamu wote tunatakiwa tuifanye kwa hali na mali, sisi tumejitoa nafsi, watu wajitoe katika kutekeleza.
Ndio, ndio. Ndio. Sawa sawa. Kwa siku ya mwisho kuelekea siku ya kesho, tukimaliza mdahalo huu hapa Dodoma, mtaa wa Kikuyu, maneno yako sasa wewe ya mwisho kama Sheikh Shafi, unawaambia nini wale ambao wanakufuatilia kupitia Ustadh Shafii Online TV, lakini pia wale ambao wanakufuatilia ambao wameweza kuiacha ya kwao na kuja hapa, nini unawaeleza kwa pendekezo?
Maliza khitamuhu wa fi dhalik, ndio una utamu zaidi, usikose kesho.
Miski falyatanafasin. Shukran sana. Huyu alikuwa Sheikh Shafi Shomari Pango, mhadhiri wa dini ya Kiislamu akieleza ya kwake. Lakini pia alkadhalika pia tunaye mhadhiri Sheikh Suleiman Mbogo, naye pia ana ya kwake ya kutueleza walau kwa kiasi cha muda ambao amemjalia Mwenyezi Mungu kuzungumza nasi kupitia Ustadh Shafii Online TV. Sheikh Mbogo, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam.
Nipe moja. Sheikh Mbogo, namna ili jambo tulivyoanza kuliandaa kuanzia Dar es Salaam mpaka kufika hivi leo Dodoma, tangu tarehe 22 mpaka hivi leo, lakini kesho ni siku ya mwisho ya mdahalo hapa katika dhehebu hili la Wasabato, lakini pia ndani ya kanisa la Adventista tukiambatana na Waislamu ambao pia wengine wasiokuwa Waislamu katika eneo hili. Namna jambo lilivyopokelewa kwa nafasi yako wewe, je, mapokezi yakoje?
Kwanza mapokezi, mimi nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni tofauti na siku ambayo tulikuja siku ya tarehe 22, siku ya Jumamosi, Wakristo walikuwa ni wengi sana wa Sabato na kanisa lilijaa. Pia tumeona kimya, labda.
Ndio sababu ya kutokuonekana. Kweli tayari washaanza kubainika.
Ndio.
Na mimi naamini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hapa tutavuna Wasabato kuingia katika Uislamu.
Sawa sawa, tutavuna kwa hapa kupitia Wasabato. Lakini kwa vitu ambavyo jana tuliweza kupitia online zetu hii, na watu waliweza kusilimu kupitia live ambazo zinaendeshwa, kuna watu waliweza kusilimu, lakini kuna wale wengine ambao walishindwa kusilimu kwa hofu za wazazi wao ama watu ambao wanakaa nao majumbani. Unawaeleza nini kwa faida yao wale ambao wana hofu kusilimu kisa tu wale watu ambao wanakaa nao?
Vizuri kabisa. Ni kwamba kwanza kila mmoja atambue masuala haya ya kiimani tofauti na ushabiki wa Simba na Yanga. Simba na Yanga zitaishia duniani. Lakini ukikosea katika imani matokeo yake ni mabaya, kwa sababu ubaya wake ni wewe kuingia katika moto wa jahannam. Kwa hiyo tunawashauri tu. Nakumbuka kuna yule dada ambaye jana alizungumza anataka kusilimu.
Ndio.
Lakini mimi naogopa wazazi. Ni kwamba wazazi ndio wapo, lakini kaburini huendi na mzazi wako.
Sahihi.
Kwa hiyo kama imani ushaona kabisa hapa Uislamu ndio dini ya haki, basi unaingia katika Uislamu. Na yapo mambo ambayo Uislamu pia yanazingatia kwamba hata akiwa mtu ameingia katika Uislamu bado anatakiwa kuwaheshimu wazazi wake, isipokuwa tu asitii kile ambacho labda kitamshawishi kwenda kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini anaruhusiwa kuingia katika Uislamu na kwa sababu roho ni dhamana ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukachelewa, mwisho wake unakufa, au ibilisi akamshawishi akajikuta tena haingii katika Uislamu. Kwa mimi namshawishi yule dada aingie katika Uislamu, na Mwenyezi Mungu atamlinda na atamnusuru, na huenda ikawa sababu hata wazazi wake nao kubadilika. Kwa hiyo kwa sababu kuingia kwake kwa sababu ya mafundisho, mimi ninaamini kwamba tofauti na mtu anayeingia tu hovyo hovyo kwenye Uislamu, lakini anayeingia kwa kufuata mjadala, maana yake anajua anazo hoja za kujibu kwamba nimeingia kwa sababu hii. Kwa hiyo naomba tu kumtoa hofu na Mwenyezi Mungu amuongoze ili aingie katika Uislamu.
Sawa sawa. Sheikh Suleiman Mbogo, tukibakia hapa hapa na kutamatisha mahojiano yetu hivi leo, kesho ndo siku ambayo ni siku ambayo ya mwisho kuelekea katika yale masiku ambayo tumepanga kufanya mdahalo wahadhiri wa Kiislamu, lakini pia wahadhiri wa Kikristo wenye dhehebu la Wasabato. Una nini la kuambia wale ambao wanatufuatilia kupitia live yetu hiyo Ustadh Shafii Online TV, lakini mitandao mbalimbali ambayo imeweza kujumuika pamoja nasi? Nini unaweza kuambia kwa kuwa kesho ndio siku ya mwisho ya mdahalo huu?
Kwanza katika mambo ambayo nataka kuambia, kwanza waone umuhimu wa hii kazi.
Ndio.
Na kazi hii ni ngumu kwa sababu unaacha mazingira ambayo wewe utakiwa labda utafute pesa sasa. Sasa unaacha masuala ya kutafuta pesa ama maisha kwa kwenda kumtangaza Mwenyezi Mungu. Kazi ni ngumu. Cha msingi ni kwamba Waislamu wasiwe tu wanalaumu mbona mihadhara hakuna. Pia watuwezeshe tuweze kufanya hii kazi. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji laptop na vitu vingine. Kwa hiyo wajaribu kuwasiliana na sisi ili tuweze kufanya hii kazi kwa pamoja, kwa sababu jukumu la kumtangaza Mwenyezi Mungu sio jukumu la mimi Sheikh Suleiman Mbogo ama Sheikh Shafi ama wewe ambao ni mwenye mkutano huu, isipokuwa ni jukumu la Uislamu wote. Kwa hiyo kila mmoja awe anajua majukumu yake. Kwa hiyo tunawashauri kwamba kesho tutaendelea, basi tutakuwa na mazungumzo ya sema nini Young Saidi tutakuwa live baadaye, nadhani majira ya saa 3 usiku. Kwa hiyo tutaomba pia kuna mambo tutazungumza.
Nakushukuru sana Sheikh Mbogo kwa wakati wako, nikutakie mapumziko mema kwa siku ya leo. Ni mimi hapa ndugu yako Abu Yasari, ni mtangazaji kupitia channel hii ya Ustadh Shafii Online TV ambayo ni channel iliyokuwa ikikuletea matangazo haya haya moja kwa moja kupitia jijini Dodoma, katika mtaa huu wa Kikuyu, kanisa la Waadventista dhehebu la Wasabato. Hatuna mengi ya ziada mpaka kufikia hivi leo. Mimi ni mtangazaji wako kama nilivyojieleza pale awali. Ikumbukwe tu imebaki siku moja ambayo ni siku ya kesho kuelekea kuhitimisha katika yale masiku ya kufanya mdahalo pamoja na ndugu zetu wa Sabato. Tuna imani hatuwezi kubadilisha kilichokuwa ndani ya nafsi yako, ila tuna imani unatuelewa. Lengo letu sisi ni kusema, na mimi ni mtangazaji wako kupitia Ustadh Shafii Online TV nikikuletea matangazo haya. Ikumbukwe tu tulikuwa tumekuletea maandalizi ya safari hii kupitia Ustadh Shafii Online TV hapa jijini Dodoma Kwa kuwa tulikuwa Dar es Salaam tukawaletea namna ya maandalizi yalivyokuwa, na hivi leo tutakuwa live kupitia Ustadh Shafii Online TV pale majira ya saa 3 tukikuletea pia maandalizi mengine kwa ajili ya kurudi Dar es Salaam. Tuna nini tunahitaji kwenu, mtusapoti kwa namna moja ama nyingine. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba zinazopita hapo chini kuweza kuwasiliana sisi, lakini pia kunikwambie kwamba hujachelewa. Kama umechelewa kuangalia live moja kwa moja, basi pia ni wakati wako wa kuangalia yale marejeo yaliyokuwa yakiripotiwa tangu mchana mpaka kufikia hivi jioni. Bado hujachelewa, kesho ni siku ya mwisho ya mdahalo huu. Ni mimi mtangazaji wako Abu Yasar. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.